Na makamu Nahawandi hii kabla haijao mashuhuri kutumika min kabla alislam, wallahi makanisani yatumika kwenye zile nyimbo zao zile kwaya walikuwa wakitumia wale Mayahudi na watu wengine makafiri wakitumia makamu Nahawandi kwenye makanisa kama kuleta utulivu kwa waumini wao na kadhalika na kadhalika. Basi ilikuwa baadaye, baada ya Uislamu, Waislamu wakawa wanaichukua na wao wanaitumia kwenye mambo yao ya kuimba, kwenye hata kuswalisha. Ni nzuri sana. Bismillahir Rahmanir Rahim. Fadharhum yakhudu wa yal'abu hatta yulaqu yawmahum alladhi yu'adun. Yawma yakhrujuna min al-ajdathi sira'an ka'annahum ila nusubin yufidun. Khashi'atan absaruhum tarhaquhum dhillah dhalika al-yawm alladhi yu'adun. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi almuntajabin. Kwa Hasani na Husaini, kwa Hasani na Husaini, vipenzi vyake amini, turahamu ya Rahmanu, kwa jamii ya lomema, twataka amani, twataka amani, twataka amani, twataka amani, amani na dua twatamka kwa Hasani na Husaini na Husaini.
Allah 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 kwa Hassan na Hussein.
Maqamu Rast.
Mkadra.
Samir nini wewe hapa ziko za Kenya, Tanzania na nini zote unaona. Changanya sio.
Barakallah.
Asante. Mwalimu amenimaliza.
Ndugu Waislamu, kwa dakika chache na mbele ya Saadati Haitebo huku niseme kwa uchache na kwa maslahi ya muda. Tumesoma Qur'ani hapa na watu wawili, Ismaili, lakini mwisho hapa akaja Juma Kinyasi. Unajua sunna ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sisi wanadamu automatic ni kupenda kusikia kilichokuwa kizuri. Hii ndio fitra tuliokuwa nayo. Twapenda tu ukisikia mtu aimba, wapenda ile sauti kuimba. Ukisikia mtu asoma kwa sauti nzuri, unapenda kusikia. Kwa hiyo si masala wala ya mtu kulazimishwa, hapana, ni automatic kwamba uko hivyo na lazima usikie. Na ndio maana hata Qur'ani zilipokuwa zinaanza hapa, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, fadharhum yakhudhu wa yal'abu hatta yulaqu yawmahum alladhi yu'adun. Unaonaje? Alafu makamu yenyewe Makamu Bayati, ambao mara nyingi tunaieleza makamu Bayati, makamu tafakuri wa taamuli wa tadabburi wa rahbaniya. Kazi zake ni hizo. Ikisomwa yamfikirisha mtu, yamfanya mtu akazingatia yale yanayosomwa. Kama tusemavyo, al-aswatu mithlu al-alwan, kama vile rangi. Rangi ikiwa nyekundu kuna ishara zake. Hata yule ng'ombe ukimpeperushia bendera nyekundu utatafuta ubaya naye mkubwa sana. Watafuta kuzitibua zile akili kisha haja kudhuru kwa ile rangi nyekundu. Shekhe, unaweza ukaona tafsiri zikoje. Kwa hata hizi sauti zipo za kusikitisha, zipo za kufanya ufikirie, zipo za kufanya uhuzunike na kadhalika na kadhalika. Bayati ni makamu ambayo inakufikirisha, makamu ambayo inakufanya uzingatie mambo, makamu ambayo inakufanya inakutoa pia katika hata ulimwengu huu kupeleka katika ulimwengu mwingine. Hii bayati wenyewe watu wa Iraki wakipenda.
Allahumma salli ala Muhammad ali Muhammad.
Watu wa Iraki.
Sana kuja kutumalizia bwana karibuni kuja kutuharibia. Ile swala lako
Watu wa Iraki ndio aslul masala. Kwamba bayati ni kilma tu, ni eneo pale Iraki wenyewe wenye mahadhi haya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Ndo jalia imamu anaswalisha hivyo. Jalia tu kwamba imamu anaswalisha hivyo. Raha sana. Tunakuwa tupo kabisa kwenye masala ya kuuza, kununua, sijui kufanyaje, kudaiana. Tunatoka kule tunakwenda kunong'ona na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo makamu bayati kwa hivyo litafakur. Fadharhum yaqudu wa yal'abu hatta yulaqu yawmahum alladhi yu'aduna yawma yakhrujuna min al-ajdathi siraa. La ilaha illa. Maqam bayati. Bila kupoteza muda, baada ya bayati na wote namna walivyosoma wakwenda kwenye makamu rast. Unajua mwanzo wa haya mambo yaliyokuwa utaratibu maalum kama ambavyo huwa tunasema kwamba makamu ziwe saba, ingawa hivi sasa ni nane, kwa zinafahamika kwa neno sunia bisihrika. Mwanzo zilikuwa ni saba, sunia bisihrin au ukisema sunia bisaharin pia yaje. Zilikuwa saba, na usome kwa mpangilio ule ambao uliowekwa kwenye daula Abasia wakati ule. Hapa kati katika karne hizi zetu yupo mtu alikuja akatokeza anaitwa Mustafa Ghalwash. Acha Mustafa Ismail. Mustafa Ismail mara nyingi akisoma kwa kanuni, akitoka Bayati anakwenda kwa ngazi zake Bayati Hussein, anakwenda kwenye ile Bayati kwenye eneo la jawabu na jawabu jawabu, kisha ndo atageuka baada ya hapo. Lakini Mustafa Ghalwash ndo alokuja kuleta mfumo huu wa mistari miwili Bayati, alafu moja kwa moja rasti. Nitatoa mfano na kii yake inakuwa sio chini, labda a'udhu billahi minash shaitani rajim. Hapana, mfumo huo ukiutaka uende nao vizuri lazima unyanyue key ile tune. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Ma lilladhina kafaru qibalaka muhti'in. Ghalwa sio? Anil yamini wa anil shimali izin. Kinachokuja yatma'u kullu mri'in minhum an yudkhala jannata na'im.
Mi nani?
Rasti tayari. Kwa hiyo mtu anashambulia, na usomaji huu unafaa kwa zile dakika unazopewa 5 ama unapewa dakika 7.
Mi nani bwana? Kwa Qurani hiyo mi nani bwana?
We nani? Asante.
Salawat.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Ya Kenya hiyo akawa ya Kenya.
Tayib, kwa hiyo lazima uone namna gani haya mambo yamekuwa. Kwa hiyo Mustafa Ghalwash ndo kaja kuleta mfumo huu unaokuwa maarufu sasa duniani wa kukatisha. Sio dhambi. Kuna watu wanaweza kuwa wanang'ania, hasomi mfumo wa hasomi kwa kutumia kanuni. Sio dhambi kufanya hivyo, ili mradi kuna tanasub ya zile aswati na yale masafa, ile qurbul masafa iwepo na pasiwepo na bu'dul masafa, kwa sababu nazo hizi kuna masafa ya mbali na ya karibu. Unaweza ukaingia nagma ikawa haijaleta raha, kumbe masafa yake ni ya mbali. Lakini unapotoka bayati kwenda kwenye rasti, masafa yake pale yapo karibu. Kwa hiyo inapendeza na watu huwa wanashawishika sana na usomaji kama huo. Kwa hiyo wasomaji wetu wametumia mfumo huo alouanzisha Mustafa Ghalwash. Kisha baada ya hapo imesomwa makamu Erasti kama tulivyoona. Tumetaja hii makamu bayati, sasa tunakwenda kwenye rasti. Rasti ni neno la Kifursi, maana yake ni alfakhama walistiqama, ndio maana ya rasti. Napenda kumnukuu Mustafa Ismaili katika surati Yusuf, alitumia matumizi ya rasti sahihi sana, kwa sababu ni eneo ambalo lilikuwa kuna varangati kati ya Saidina Yusuf na mama nani yule Zuleikha. Msikilize. Wastabaqa albaba waqaddat qamisahu min dhuri wa alfa ya sayyidaha lada albab.
Mumathil, mumathil amka.
Sijui inaeleweka
Amka mumathil, amka. Mumathil. Mambo gani mumathil? Ahlulbait hapo mumathil mambo gani?
makamu rasti. Angalia kazi sahihi ya hapa.
Hata urudie. Tuelezee ya kuingia na nyumbani pia unaingia na uvipi.
Wastabaqa albaba waqaddat qamisahu min dhuri wa alfa ya sayyidaha lada albab. Rasti inakemea, inaonyesha kuna vurugu kubwa zinafanyika. Waqaddat qamisahu wastabaqa albaba waqaddat qamisahu min duburin wa alfaya sayyidaha.
Kenya. Lada albab. Aha.
Kulikuwa na amani hapo? Hapakuwa na amani. Kwa hiyo rasti inatumika maeneo kama hayo na ni nzuri sana, nzuri sana. Na sehemu nyingine huwa napenda kutoa mfano katika ile surati Yusuf, huyo huyo Mustafa Ismaili, Yusuf a'rid an hadha wastaghfiri lidhanbik. Anaambia Yusuf a'rid ni amri. Kwa hiyo kwa maeneo ya amri yale rasti mara nyingi hutumika, na hata unapomgombeza aliyo chini yako au unapojitetea kwa maneno makali unatumia rasti.
Mfano kwenye ndoa.
Nakuja. Nakuja kwa sababu nako malotumia hawa ni nne tu. Namaliza hii tayari rust. Tuna clear, nitakuja hapo nigusa afu ndio niondoke. Kisha wakatusomea makamu Nahawandi. Makamu Nahawandi yamtazu birriqati walhanan. Nahawandi hiyo ina upole fulani, wa bilatifa. Na makamu Nahawandi. Na makamu Nahawandi hii kabla haijao mashuhuri kutumika min kabla alislam, wallahi makanisani yatumika kwenye zile nyimbo zao zile kwaya zile walikuwa wakitumia wale Mayahudi na watu wengine makafiri wakitumia makamu Nahawandi kwenye makanisa kama kuleta utulivu kwa waumini wao na kadhalika na kadhalika. Basi ilikuwa baadaye, baada ya Uislamu, Waislamu wakawa wanaichukua na wao wanaitumia kwenye mambo yao ya kuimba, kwenye hata kuswalisha. Ni nzuri sana. Bismillahir Rahmanir Rahim. Dharhum yakhudhu wa yal'abu hatta yulaqu yawmahum alladhi yu'adun. يوم يخرجون من الأجداث سراعا كأنهم إلى نصب يوفضون. خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة ذلك اليوم الذي يوعدون. La ilaha illa Allah. Angalia uzuri wake. Al-atif, unaingiwa na hurma, upole moyoni, hata kama ulikuwa na ghadhab, wallahi zinaondoka. Ukiwa umekorofishwa nyumbani kule, mke kahamaki, msomee hiyo Sheikh. Wallahi alazim, msomee hiyo. Msomee hiyo. Tafuta hata mashairi tu mazuri, msomee. Na hawana silipati la kusema. Unatoka huko ushakamata kitu kitoweo ama nini, zawadi yoyote anaipenda mke wako Sheikh, na alinuna tokea jana. Sasa unatafuta ile solution, nini cha kufanya? Mke wangu nakupenda, niko hapa na chako, thamani yako ni kubwa mbele yangu, natamani kukuona una furaha na kupenda mke wangu daima daima.
Allah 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 Allah. Tunzeni kwa ajili ya wake zenu kama mnawapenda.
Mtietie huruma yule kwanza, tengeneza moyo. Unajua hata Allah mara nyingi anazungumza na moyo, azungumzi na dhahiria. Mashekhe wapo anajua mara nyingi, fala tuzaku anfusakum, anazungumza zungumza na moyo. Kwa hiyo hata hizi sauti tusipeleke kule, zitengeneze mioyo. Usiwe mjuba tu ndugu yangu, usiwe mjuba mbabe na nini. Yani wewe mke kanuna, hujui namna ya kuondoa ile, basi inakuwa tafrani kwenye maisha ya ndoa. Hapana, tujifunze hilo. Hata usipoimba wewe tamka tamka tu. Kwa hiyo haiwezekani. Tamka tamka tu. Mke wangu nakupenda, kwako wewe sina ujanja. Sasa wewe uone bwana maneno haya atayazingatia bwana. Salawat. Makamu rast, Hiyo tulikuwa kwenye makamu Nahawandi. Kwa sababu ya muda tusitoe mifano mingi sana, na baada ya hapo niliona kwamba pameguswa makamu la Agam. Makamu la Agam ni katika makamu ambazo zinapendwa sana Afrika sana, na sio maeneo mengine kama inavyopendwa Afrika. Afrika hata nyimbo zetu tu tukiimba ni kwa ni ajemi ajemi, ni kurdi kurdi, iko hivyo.
Nyimbo yote hapo ukiisikiliza ya asli basi itakuwa ni imma ni Kurdi ama itakuwa ni Ajam. Kwa sababu gani? Sisi ni watu ilikuwa twapenda kidogo kutambatamba na nini. Tukumbuke tulikuwa na watawala wanaoitwa Watemi maeneo yetu Afrika huko. Sheikh Abdul Razak mtaalamu, namsikiliza sana kwenye vipindi vyake vile vya harakati hizi na mambo ya siasa za kidunia. Namsikiliza, kuna wakati ananifikisha mahala ninapopataka kabisa. Mwenyezi Mungu akuweke Sheikh, na vipindi vile viendelee Sheikh, visiwe viendelee, tunajifunza mengi. Kwa hiyo tawala hizi hasa za Afrika zilikuwa zinatumia hayo makamati ambayo ni Ajam au ni Kurdi. Kwa hiyo Ajam ni makamu muluki wal udhama, na wenyewe wakaipa jina namna hiyo wataalamu wa ilmu al-maqamati. Kwa hiyo wakaipa jina namna hiyo. Ikoje maqamati? Natoa mfano ili nimalize. Makamu al-Ajam ikoje? Fadharhum yakhudu wa yal'abu hatta yulaqu yawmahum alladhi yu'adun. Sikiliza hivyo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Sasa hii ni kwa namna ilivyo katika original yake. Tuchukue sasa kwa mfano watu kama Wahaya, tuchukue watu kama Wasomali, tuwachukue watu kama jamii ya Djibouti, ile jamii ya Sudani hapa tuichukue, tuchukue ile mahadhi sasa. Alafu tuone wao ya Ajami wanaitumia vipi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Unaonaje hapo? Hiyo ni makamu Ajam. Iko hivyo. Kwa hiyo kwa mahadhi ya Kisomali ama mahadhi ya watu wa Sudani, Djibouti na zile nchi ambazo zime kila Sierra Leone ndio wao. Kwa utaona kwamba wanatumia mahadhi ya namna hii. Lakini pia nawahusia, utakapokuwa umefanikiwa kwenda maeneo kama hayo, angalia zile zoni zinahitaji kitu gani, nisome kitu gani. Usiende ukajitiana na wandi yako pale. Hapana, wewe wapelekee mahadhi haya, haya mahadhi yao haya. Wallahi watakupenda thumma watakupenda na utaishi kwa raha sana. Kisha wasomaji wote wakamaliza na makamu Ebayati El-Kurit ambayo ni mfumo mzuri. La, la, sasa hii utaona mtu yote akifanya hivi basi sote tutoka vizuri, sema huyu amaliza. Tunajiandaa na kinachokuja kingine. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kwa kweli vimetengenezwa na vinakwenda vizuri sana. Wallahi mtaniwia radhi kwa muda umekwenda sana, lakini sikuwa na ujanja, lazima nifike huku. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.